Simba ya Kibrazil ama Simba ya Wabrazil, Simba ya Mohamed Dewji mwenye asilimia 49 kwenye uwekezaji, lakini pia ni klabu ya wanamsimbazi ambao wanachama wenyewe na asilimia zao 51 ndani ya klabu hiyo. Imeamua kwa msimu huu ama imeamua kwa msimu huu wa mwaka 2019 ambayo ipo kwenye maandalizi ya msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Itakuwa na vikosi vitatu ambavyo vitakuwa vina nyota kadhaa ambao wataweza kuvichezea vikosi hivyo. Yaani Simba itakuwa na uwezo wa kuweza kugawanya wachezaji wake na kuweza kupata vikosi vitatu ambavyo vitakuwa na ushindani. Karibu sana, jiunge na wengine ambao tayari wapo kwenye orodha ya kuweza kupata taarifa hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo wewe utakuwepo. Uchaguzi ni wa kwako, ni kifaa gani uweze kukitumia, lakini mimi nimekusogezea mchongo ni kwamba unatakiwa usubscribe tu ili ujitengenezee mazingira ya kuweza kuzipata taarifa hizi. Asante kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na bado wanatufuatilia. Mimi ni mjuzaji wako Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, na hapa ni Voice Kitaa TV, uko sehemu sahihi kabisa. Kwa asilimia kubwa mpaka sasa hivi kikosi cha Simba kimeweza kukamilika, anasema hivyo, na hii ni kutokana na aina ya wachezaji ambao wameweza kutia saini ama wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, na naweza kusema kwamba Simba wanaweza wakatengeneza vikosi zaidi ya vitatu na vyote vikawa vya moto wa kuotea mbali, ama vikawa ni vikosi ambavyo vitakuwa na ushindani. Tunapozungumzia Simba ukumbuke kwamba ndiye bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Bara, na mpaka wiki iliyopita walieleza kuwa wameshakamilisha usajili wa wachezaji wapya 10, ambapo 6 ni wa kimataifa na 4 ambao ni wa hapa nyumbani Tanzania. Nazungumzia wazawa. Wacha nikutonye, inawezekana umesahau kidogo. Wachezaji wa kimataifa ambao wamesajiliwa ndani ya Msimbazi kwa kipindi hiki ama kwa dirisha hili kubwa la usajili ni Francis Kahata, raia kutokea pale 254, nazungumzia nchini Kenya, lakini wana raia kutokea DR Congo, Deo Kanda, Sharafu Shibobu kutokea nchini Sudan, alafu wana Brazil anayejulikana kama Vieira Fraga ama Gerson Fraga Vieira, lakini pia Tyron Santos da Silva, Wilker Henrique da Silva, hao wote ni raia kutokea pale nchini Brazil. Wazawa ni Kennedy Juma kutokea Singida United ambayo walimnasa, lakini yupo Beno Kakolanya ambaye ametokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga, Ibrahim Ajibu ambaye wiki iliyopita aliweza kusaini mkataba na klabu hiyo, lakini pia kuna Gadiel Michael, ambapo wote ni wachezaji kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo, hayo majembe yote ambayo nimekutajia watakuwepo ndani ya klabu ya Simba ambayo wameweza kuwanasa ama imeweza kuwasajili, na kwa maana hiyo wanaweza kutengeneza vikosi vitatu kwa kutumia mifumo mitatu tofauti ambayo ni mfumo ambao 451, lakini pia kuna mfumo wa 352, lakini kuna mfumo wa 442. Mfumo pekee ambao unachezwa kwa namba, yani namba 1 mpaka namba 11. Katika kikosi cha kwanza kinachoweza kutumia mfumo wa 442 kinaweza kuwa na wachezaji wafuatao: Aishi Salum Manula ambaye atakuwa golini, Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael, Gerson Fraga Vieira, lakini Pasco Wawa, Sharafu Shibobu, Ibrahim Ajibu, Wilker Henrique da Silva, Deo Kanda, Meddie Kagere, MK14 pamoja na Francis Kahata. Huo ni mfumo wa 442. Mfumo mwingine ngoja nikujuze ni mfumo ambao wanaweza kuamua kutumia kikosi cha Simba ambao ni 352, yani mabeki watatu alafu viungo watano na washambuliaji wawili ambao watasimama mbele. Na hii inaweza kuundwa na Beno Kakolanya ambaye atakuwa golini, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, Kennedy Juma, Erasto Edward Nyoni, Pasco Segio Wawa, Ibrahim Ajibu, Jonas Gerald Mkude, John Raphael Bocco, lakini Tyron Santos da Silva na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Huo ni mfumo wa 352, mabeki watatu, viungo watano pamoja na washambuliaji wawili ambao watakuwa wako mbele pale. Sasa na mfumo wa tatu ama kikosi cha tatu ambacho kinaweza kuundwa na Simba Sports Club kwa kutumia mfumo wa 451, kwa maana ya kwamba mabeki wanne, viungo watano, alafu mshambuliaji anakuwa mmoja pale mbele. Inaweza ikawa hivi: Ali Salum ambaye ni golikipa golini, alafu Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe Junior, Raso Edward Nyoni, Gerson Fraga, Sharif Shiboub, Jonas Mkude, Deo Kanda, Meddie Kagere, John Bocco pamoja na Francis Kahata kwenye mfumo wa 451, yani mabeki wanne, viungo watano pamoja na mshambuliaji mmoja. Hiyo ni mifumo mitatu ambayo nimeweza kukufahamisha, na kwenye mifumo hiyo mitatu maana yake ni kwamba Simba inaweza kutengeneza vikosi vitatu ambavyo bado vitakuwa ni vya moto ama bado vitakuwa ni vikosi vya ushindani. Hata hivyo pia ukiachana na wachezaji ambao nimekutajia wanaunda vikosi hivyo, bado kuna wachezaji wengine wenye uwezo mkubwa tu ambao watakuwa wamekaa benchi ama wakisubiri kuweza kuingia uwanjani kuweza kuchukua nafasi za wale ambao wataonekana pumzi zimewaishia ama kuweza kuchoka kwenye mchezo. Na kutokana na hali hiyo, msimu ujao Simba inaonekana itakuwa na kikosi bora zaidi na tishio na kipana ambacho kitafanya kocha mkuu wa timu hiyo Patrick Aussems, raia kutokea nchini Ubelgiji, kuwa na uhuru mpana wa kuweza kupanga kikosi na kila mchezaji atakayempatia nafasi ya kucheza akafanya vizuri. Kwa hali hiyo, nafikiri wapinzani ama kule upande wa pili ambao wote na wenyewe wanajigamba kwa usajili ambao wameweza kufanya, lakini pia katika michuano ya ligi kuu bara pamoja na ile ya ligi ya mabingwa Afrika waweze kujipanga kweli kupambana na mziki mnene kipindi watakapokutana na moja kati ya vikosi hivyo. Tusubirie tuone. Msimu wa ligi kuu Tanzania bara tayari umeshatangazwa ambao utaanza Agasti tarehe 23, Simba Sports Club dhidi ya JKT. Na haya ama hiki ndichokuwa nakwambia, huenda tukashuhudia moja kati ya kikosi ama kwenye mfumo ambao nimeweza kukwambia, tukashuhudia baadhi ya wachezaji ambao wataanza kwenye kikosi cha kwanza. Ila kwa kifupi ni kwamba Simba wana uhakika wa kuweza kutengeneza vikosi zaidi ya vitatu kwa msimu ujao, lakini pia ukilinganisha na mashindano ambayo timu hiyo itakuwa inashiriki. Maoni yako ni yapi, Mwanamsimbazi pamoja na wadau wengine wa soka pia? Acheni maoni yenu na mimi nitayapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata wakati. Baki na sisi na uingie kwenye orodha ya watu ambao tayari wameshapata taarifa ama wanazidi kupata taarifa hizi kwa kusubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Hii ni Voice Kitaa TV, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Baadaye.